Na kisa cha mwisho ili tuone hawa kweli walikuwa wanampenda Mtume. Sayyiduna Bilal Ibn Rabah radhiyallahu anhu, ambao kwamba huyu ni sahaba mkubwa sana. Huyu ni yule ambayo katika tarehe leo anajulikana kama awwalu muadhinin li rasulillah, muadhini wa kwanza alomwadhinia Mtume Muhammad ni Sayyiduna Bilal. Na kwa kuonyesha mtume wetu alikuwa haangalii rangi, mtume wetu alikuwa haangalii kabila. Wale kina Umayya ibn Khalaf aliokuwa amemmiliki Sayyiduna Bilal, akimuita kwamba huyu ni mtumwa aliotoka sehemu za Kihabasha, walikuwa wakiwadharau. Lakini Sayyiduna Bilal amepata daraja kubwa sana leo. Hata sahaba moja anaitwa Zaid akaota hizi alfadhi za adhana ambazo leo sisi tuadhini, Allahu akbar, Allahu akbar, hizi kwa sababu ilikuwa wanashauriana mtume na masahaba, tukitaka kualika watu kwenye swala, je, tufanye nini? Wengine wakasema tupige kengele zile, kila mmoja akatoa fikira yake. Wengine wakasema tuwashe moto ili julikane swala imefika. Mmoja akaota hizi alfadhi za adhana ambazo leo sisi tuadhini, anaitwa Zaid. Basi mtume akamwona kweli huyu ndo ameota hizi alfadhi, na ukiangalia ilikuwa huyu ndo anafaa kwenda kuadhini, lakini mtume akamwambia allim Bilalan fa innahu anda minka sauta, kamfundishe Bilal kwa sababu Bilal ana sauti mzuri kuliko wewe. Hakuangalia ukabila Rasulullah. Hata siku ya fathu Makka Waarabu wote wako pale, kina Sayyiduna Abu Bakar na Sayyiduna Umar na Sayyiduna Uthman. Mtume sallallahu wasallam wa baraka alayhi, ambao kwamba arsalahu Allahu linnasi kafa, amwambia Bilal, adhini juu ya panda juu ya Alkaba uadhini. Sayyiduna Bilal anapanda kwenye Alkaba anaadhini. Makureshi wa kwenye majumba zao wanachungulia ni nani huyu anaadhini, wakimuona ni Bilal wakasema angalia dharau, wakasema ma wajada Muhammadun muadhinan illa hadha alghurab alaswad, kwani Muhammad hajapata mtu wa kumwadhinia isipokuwa huyu kurabu mweusi. Ni kurabu mweusi kwa mtizamo wao, lakini huyu ni awwalu muadhinin li rasulillah. Alimpenda mtume mahaba ya ghaya, ikafika daraja siku ya kufa Sayyiduna Bilal radhiyallahu anhu yuko katika hali mbaya, yuko katika sakaratul maut, kifo, uchungu wa kifo imemshika, lakini anasikika akisema wa atraba, ni furaha kubwa kiasi gani mimi leo niko nayo. Kabla yeye kusema hivyo, mke wake alikuwa akisema wa karba, ni makero makubwa kiasi gani ambayo leo mume wangu ako nayo, yuko katika sakaratul mauti, hali ya kufa. Bilal anasema wa ataraba, leo ni furaha kubwa kiasi gani mimi niko nayo. Mke wake akisema huyu ana makero, yuko katika shida, yeye anasema la, wa ataraba, mimi furaha yangu leo ni kubwa. Kwa nini? Anasema ghadan nalqa alahibba Muhammadan wa hizba. Asema leo nikifa, kesho tutakutana na vipenzi. Au vipenzi ni kina nani? Amtaja mke wake aliyokuwa pamoja na yeye? La, akasema Muhammadan wa sahaba, katika riwaya nyingine Muhammad na masahaba wake, au Muhammadan wa hizba, Muhammad na grupu yake, sallallahu wasallam wa baraka alayhi. Na ulama wanasema Sayyiduna Bilal wakati wa kufa alichanganya vitu viwili, alichanganya mahaba ya mtumi na akachanganya ule uchungu wa kifo. Lakini uchungu wa kifo haikudhihiri kwa Sayyiduna Bilal kwa sababu mahaba yake kwa mtumi ni kubwa. Mke wake anasema wa karba, yeye anasema wa atraba, furaha yangu ni kubwa. Muhammad ghadan nalqa alahibba Muhammadan wa sahaba.